Karibu sana. Leo bwana, tumetembelea mkoani Tanga, tuko na mzee hapa, brother ambaye amepitia vitu vingi sana katika njia za utafutaji. Aliwahi kuwa mwizi kwa kutumia njia za kishirikina, mwizi wa mifugo, maanisha ng'ombe, mbuzi, sijui kondoo na nini na nini, lakini pia kutafuta mali katika njia tofauti tofauti, ikiwemo kupita kwa waganga. Kwa hivyo tuko naye hapa, atatuelezea jinsi ambavyo yote ambayo ameyapitia. Karibu sana katika simulizi hii ya kujifunza yenye maisha ya kweli na watu ambao wamepitia mikasa ya kweli kabisa. Bana, habari yako mzee?
Salama, habari yako?
Salama kabisa, kwema.
Kwema kabisa.
Habari za hapa?
Nzuri, habari za huko?
Nzuri bwana, naona upepo unaenda vizuri kabisa.
Tunashukuru Mungu.
Sasa kwa asiye kufahamu, labda unafahamika kama nani maeneo haya?
Kwa majina naitwa Musa, ni mzaliwa wa Tanga, kijiji cha Malezi. Napenda kuelezea matukio ambayo yamenitokea katika utafutaji wa maisha. Sisi bana, mzee wetu alikuwa na mali, hususan mali ya mifugo, alikuwa na ng'ombe, mbuzi. Mwisho wa siku mzee wangu maisha yakamchenga kutokana na changamoto za kifamilia, akafilisika. Alipofilisika bana, mimi nikaona bora nijiongeze kwenye utafutaji. Ikabidi
Familia mlikuwa mpo ngapi au wewe uko peke yako?
mimi ni mtoto wa sita kwenye familia, wakiwemo dada zangu wanne na kaka zangu wawili,
Okay, wewe wa mwisho manake.
mimi wa mwisho. Basi mimi nikaamua nijiongeze, maana nishazoea sasa mazingira ya huku vijijini, ikiwa kidogo mna mfumo wa ng'ombe kidogo changamoto zinakuwa nzuri. Sasa nilipofilisika zile ng'ombe, basi ikawa ni changamoto, familia inadhalilika, watu wanatunyanyasa na tusimanga. Basi mimi nikaamua nijiongeze kuhusu masuala ya migodi, ikabidi nitoke nyumbani nielekee mgodi mmoja unaitwa Magambazi. Fika kule Magambazi kawakuta wadau wengi wa kutoka nyumbani, wakanikaribisha, bana vipi? Bia safi, karibu. Na wewe utaweza? Ambia mimi nitaweza, pambana, nitafanyaje, sina jinsi. Basi tukapanda mlimani. Kufika kule bana, mimi changamoto ya kazi nikaishindwa, maana nimekulia mazingira ambayo ni ya uchungaji. Changamoto kule mimi nikazishindwa, ikabidi nirudi nyumbani. Rudi nyumbani bado kichwa hakikai, ikabidi niendelee kuhangaika. Kupata mdau mmoja akaniambia, vipi mwanangu? Nikamwambia freshi. Unaonaje mwanangu, kuna mishe? Nikamwambia mishe gani mwanangu, mimi sielewi. Ananiambia bana, hapa kuna mishe, kuna kazi mwanangu, mimi ninafanya kazi za wizi. Na mimi nimekulia mazingira ambayo ni ya ufugaji. Basi nikaona hamna shida mwanangu, mimi sielewi, maisha magumu nyumbani, maisha magumu. Basi bana, tukachukuana na yule jamaa yangu,
Yaani kwa sababu ya ugumu wa maisha nyumbani ikawa rahisi kwako wewe kukubali.
ikawa rahisi kukubali kwa sababu jinsi ya mazingira yalivyokuwa nyumbani. Sasa hali tete, wazee wananyanyasika, wazee wanateseka, njaa hivi.
Ila haikuwa ni tabia yako labda katika masuala hayo, ila tu maisha ndio yamekufanya uelekee huko.
Maisha ndio yamefanya niwe hivyo. Ilikuwa sio tabia yangu kulia tu katika mazingira ya uchungaji, ila kwa sababu sasa mifugo muda huo nimeshaizoea, nikaona kufunga mfugo mbona rahisi na kusafirisha rahisi. Basi tukatoka safari ya kwanza, naambia lakini tupitie kwa mtaalamu mambo haya, pia tupitie kwa wataalamu,
Yaani usiende kichwa kichwa.
tusiende kichwa kichwa. Tukapitia kwa mtaalamu bana, akatupa vidawadawa vyake, kaingia kwenye zizi la mtu. Jamangu
Dawa zake aliwapaje au ilikuwa kawaida tu amefika hapa na dawa?
alitupa tu na dawa kawaida tu kwamba ni dawa mkifika mwageni mlangoni kwake, yule jamaa mwenye zizi atakuwa amelala muda huo hataamka. Basi bana, sisi tukaamini, tukachukua zile dawa kweli, tukaenda tukamwaga kweli, tukafanikiwa. Tukatoa ng'ombe kama wawili hivi, mwenzangu kashika mmoja na mimi mmoja.
Kwa anajua masoko yake yeye mwenyewe, ananipeleka sasa. Kweli tukafanikiwa safari ya kwanza, namshukuru Mungu. Basi kawa kama amenishawishi sasa ile kazi kama naiona kama kazi.
Ukaona huko hela kama ipo.
Mbona kumbe huku hela ipo. Basi bana, tulivyomaliza zile hela akanambia, vipi mwanangu kuhusu ile mishe yetu? Ambia fresh tu mwanangu, wewe mimi nipo tayari muda wote. Ambia basi nitakucheki basi. Kweli bana, siku ya siku tena akanitafuta, ambia twende. Basi tukaenda kijirani hicho kinaitwa Msomera.
Ndio.
Tukaenda Msomera huko polini huko kwa Wamasai. Basi tukafika pale, cheki ramani za pale, lakini kwa mtaalamu muda huo sasa hatujapitia. Kaingia zizini mwenzangu kama mkongwe, kama mwalimu wangu sasa, tuseme ni ticha wangu sasa, njia zote anazijua yeye sasa, mimi ninafuata tu.
Njia zote anazijua. Wewe unafuata.
Basi akaingia zizini, akachukua ng'ombe wa kwanza, wa pili kama akanipa mimi njiani, akasema nirudi tena nikachukue mwingine.
Ndio.
Ambia huyu huyu mwanangu anatosha. Tukawa tunabishana bishana pale, kweli tukaona dalili kama mwenyewe kaamka hivi.
Yaani wewe unasema wewe mmoja anatosha.
Mmoja anatosha, yeye analazimisha tukachukue mwingine, analeta tamaa.
Yeye analazimisha mkachukue mwingine. Analeta tamaa.
Basi bwana, mimi nikamwambia huyu mmoja anatosha ndugu yangu, hii ni riziki ili mradi, kwa sababu kwa mganga hatujapitia. Mimi nikawa na hofu kwa sababu ile kazi bado sijaizoea kivile. Basi akanambia sawa mwanangu, nimekuelewa ushauri wako, wenzetu. Kweli tukaona yule jamaa kule kaamka, anamulika mulika matochi yake usiku huo, ngoma 6 7 hivi. Basi wakawa wanafuatilia. Sasa tukawa tunapishana, wao si wanatafuta na tochi na sisi hatujawasha tochi, huwa tunatembea giza. Basi wanapomulika tochi zikielekea kushoto, sisi tunaelekea kulia. Tochi zikielekea kulia, sisi tunaelekea kushoto. Tukawa tunapishana nao, mwisho wa siku
Nao wao wana mwanga, nyinyi ndio mnaona
sisi tunaona mwanga wao kwamba tochi ile pale inatufuata inakuja upande huu na sisi tunarudi upande huu. Tukawa tunapishana hivyo tukafanikiwa.
kosa lao wao ni kuwasha tochi.
Ni kuwasha tochi tu.
Wasingewasha tochi, kuna namna labda wangeweza kuwapata.
Wangetupata. Ila sema ndio hivyo, Mungu naye katia mkono wake hapo kati, tunashukuru tumefanikiwa. Basi tukaenda kwa tajiri wetu, ambia bana tumefanikisha mzigo tena huu hapa, akatukeshia sema ndio hivyo. Siku ya pili wakanidhulumu wenzangu, wasema wewe bana, si unajua hujaingia zizini nini, mimi nimejitoa.
Haya, ni wao uko nyuma nyuma.
Niko nyuma nyuma, yani kama mwanafunzi hivi anafundishwa kazi ile, unajua mwanangu. Basi mimi nikakubali, ila kile kitu kikawa kijanilizia.
Kwa nini tumeenda wote kwenye kugawana?
Kwa nini tumeenda wote alafu kwenye kugawana namna gani jamangu ananizidi?
Je, tungekamatwa tungepewa adhabu si sawa?
Je, tungekamata
Au adhabu wangepewa wazoefu, wangepewa adhabu kubwa.
Hivyo yani mwanangu. Basi mimi nikalizia, tukarudi. Tilipu ya tatu ananifuata, anambia mwanangu, mlichokifanya tilipu ile mimi sikupenda. Kama vipi? Nyie jikataeni, nyie nendeni. Sema hamna mwanangu, wewe kama vipi tumekukosea nini, utatusamee, utatulia radhi. Wewe tenzetu. Ndio wanahitaji kampani yangu kwa sababu mimi si ni mzoefu sasa wa mifugo wa nani wa mifugo.
Bado wanahitaji kampani yako. Yaani wao ni wezi, hawajui vizuri.
Wao ni wezi. Mifugo hawajui vizuri. Kuna namna ya kushika hata ile kamba, unaona kwenye usafirishaji. Sasa tunategemeana, unaona.
Kwa kuna namna mnategemeana
Mimi nategemea ukongwe wao na mimi wananitegemea kuna namna fulani ya kuishika ng'ombe
kuwakamata ng'ombe na kuwaongoza.
na kuwaongoza, unaona.
Sababu nao nasikia wana miruzi yao, labda lugha zao
Basi bwana kanibembeleza pale, basi mimi nikaona fresh, lakini oya wanangu, vipi tupitie kwa mtaalamu mambo haya, tunaona siku ile ujue tilipo ya kwanza mwanangu tulienda tukafanikiwa vizuri, tukaona fresh, jamaa hajaamka, ila tilipo hii ya pili ujue jamaa hajaamka, sema ndio hivyo, Mungu katusaidia. Zile tochi mwanangu asingewasha ujue tungenasa kwa chupu chupu mwanangu.
kwa chupu chupu.
Basi anambia basi wazo zuri, na vipi tupitie. Sasa yule mtaalamu tilipu ya kwanza sasa tukamdhulumu ile hela, unaona. Mtaalamu wetu sasa ina maana alituahidi kwamba mkifanikiwa mtanijia na kiasi kadhaa, sisi Hatukurudi. Unaona ugumu wa maisha ndugu yangu, ukipata tena unajua tena.